Bunge kumuondoa Rais Joe Biden madarakani. Spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy amesema huenda wabunge wa chama cha Republican wanatafakari hatua ya uchunguzi kumuondoa madarakani Rais wa Marekani Joe Biden kutokana na madai ya utovu wa nidhamu katika masuala ya fedha, ambapo chama chao kinawapa shinikizo kumuunga mkono Donald Trump kabla uchaguzi wa rais wa mwaka ujao nchini Marekani. DW Swahili inaripoti kuwa wabunge wa Republican wapo chini ya shinikizo kubwa, wakitakiwa na chama chao kuonyesha msimamo wa kuunga mkono Donald Trump kabla uchaguzi wa rais wa mwaka ujao nchini Marekani. Spika Kevin McCarthy amesema bungeni kwamba mambo yanayotajwa na wabunge wa Republican juu ya masuala ya fedha ya familia ya Joe Biden yanapaswa kuchunguzwa. Hata hivyo, Spika Kevin McCarthy amekiri kwamba mpaka sasa bunge halijathibitisha kosa lolote, lakini amesema uchunguzi unaliwezesha bunge kupata taarifa na hivyo kubainisha ukweli. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye spika wa bunge la nchi ya Marekani Kevin McCarthy amesema huenda wabunge wa chama cha Republican wanatafakari hatua uchunguzi kumuondoa madarakani rais wa Marekani Joe Biden kutokana na madai ya utovu wa nidhamu katika masuala ya fedha, ambapo chama chao kinawapa shinikizo la kumuunga mkono Donald Trump kabla uchaguzi wa rais wa mwaka ujao nchini Marekani. Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na shirika la umeme Tanzania TANESCO imesema serikali imefanya mabadiliko ya sheria ya serikali za mitaa za utoaji kodi ya majengo sura ya 289 kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023, ambapo viwango vya utozaji kodi vimebadilika pamoja na wigo wa ukusanyaji kodi hivyo umeongezeka kwa kujumuisha nyumba zilizopo maeneo yote ya wilayani. Viwango hivyo vya utozaji kodi vya majengo vimebadilika na ambavyo vitaendelea kutozwa kupitia ununuzi wa umeme ni nyumba za kawaida iliyokuwa inatozwa shilingi 12,000 kwa mwaka, sasa itatozwa shilingi 18,000 kwa mwaka, sawa na shilingi 1,500 kwa mwezi. Nyumba za ghorofa katika maeneo ya majiji, manispaa na halmashauri na miji zilizokuwa zinatozwa shilingi 60,000 kwa kila sakafu kwa mwaka, sasa zitatozwa shilingi 90,000 kwa kila sakafu kwa mwaka, sawa na shilingi 7,500 kwa mwezi. Nyumba za ghorofa katika maeneo ya halmashauri za wilaya zilizokuwa zinatozwa shilingi 60,000 kwa kila nyumba kwa mwaka, sasa zitatozwa shilingi 90,000 kwa kila nyumba kwa mwaka, sawa na shilingi 7,500 kwa mwezi. Utekelezaji wa kutoza kodi ya majengo kwa kufuata mabadiliko tajwa hapo juu unaanza mwezi Julai mwaka 2023. Taarifa zaidi zipo kwenye sapo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa kushirikiana na shirika la umeme Tanzania TANESCO imesema serikali imefanya mabadiliko ya sheria ya serikali za mitaa za utozaji kodi ya majengo sura ya 289 kupitia sheria ya fedha ya 2023, ambapo viwango vya utozaji kodi vimebadilika pamoja na wigo wa ukusanyaji kodi hivyo umeongezeka kwa kujumuisha nyumba zilizopo maeneo yote ya wilaya.